Ya huzuni na simanzi imetanda kote katika kaunti ya Kisumu huku miili ya waathiriwa wa ajali iliyotokea hivi majuzi eneo la Mamboleo ikiwa imesafirishwa leo kutoka makafani hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga hadi kijiji cha Kotombo eneo la Koguta hapa Nyakach, huku wanasiasa wakionywa dhidi ya kuendeleza siasa kwenye mazishi hayo. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti na taarifa kamili.
Hii ni miili ya wapendwa walioangamia katika ajali eneo la Mamboleo, safari ya kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya maziko yanayotarajiwa kufanyika kesho. Kwa mujibu wa kamati ya maandalizi ya mazishi inayoongozwa na mwenyekiti Vincent Kodera, maandalizi yote yamekamilika. Kamati hiyo imeonya wanasiasa dhidi ya kuendeleza kampeni katika mazishi hayo wakati huu ambapo jamii nzima inaomboleza.
And after that, tomorrow morning we'll pick them up and take them to our central burial service at Naki Primary School. And then we hope that by 1 o'clock we'll again release them to the families for burial. We are still way, way, way off our budget, and we still seek to appeal to the public to help us, help to give these people decent burial as well as take care of the loved ones that are left behind. We will not at all allow any politics in this funeral. It is not time for politicking. It is time for grieving with the people of Nyakach and the relatives who have lost their loved ones in a most grisly manner, as every one of you may have seen.
Ajali ya Mamboleo imechochea mjadala mpya kuhusu usalama wa barabarani na haja ya kuimarisha utekelezaji wa sheria za trafiki. Wakazi wengi wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuchukua hatua za haraka kudhibiti ongezeko la ajali kwenye barabara kuu, hasa katika eneo la mzunguko wa Coptic Mamboleo. Familia za Kotombo zimeeleza uchungu na masikitiko makubwa, zikisema maisha ya wapendwa wao yalikatizwa ghafla.
Mimi ni mmoja wa wale ambao wamepoteza wapendwa wao. My elder brother was involved and the entire family. It's unfortunate for us.
Huku jamii ikijiandaa kwa maziko kesho, hali ya huzuni bado imetanda, lakini pia kuna mshikamano miongoni mwa wanajamii kwenye kijiji cha Kotombo. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.